Mimi nilitegemea atakuja mkuu. Mbona umekuja wewe tena?
Unataka kuonana na mkuu wangu?
Ndio.
Unawezaje? Kwa hii damu uliyoileta ambayo sio ya uzao wako, au umesahau masharti? Na endapo ukitaka kukutana na mkuu wangu ukiwa unaleta damu zisizohusiana na wewe, unatakiwa uwalete wakiwa wengi sana, sio huyu mtu mmoja.
Bwana mkubwa, tuliambiwa tulete damu, lakini damu ndio hii hapa tumeileta, na lengo letu tuonane na mkuu. Sasa inakuwaje tena mnasema damu sio yenyewe?
Yaani wewe kila itwapo leo unazidi kubadilika. Angalia unavyoisha. Shida nini?
Rafiki yangu, mtanenepa kwa raha gani ninayopitia? Kila siku linaibuka jambo jipya, linakuja hili linatoka hili. Kila kunapokucha kuna tukio jipya. Nachoka. Alafu rafiki yangu, usione kimya. Nilikuwa nategemea baba atanipatia pesa ili tuje tufanye ile swala letu. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, babangu kazidi kuwa mbogo. Sina ninachokifanya nikaonekana ni mwema. Kila ninachokifanya nimekuwa kosa. Baba amekuwa sasa hivi ni mkali ashikiki. Hata hiyo pesa sidhani kama nikimuomba atanipa. Lakini usijali. Kuna mtu nilimwazima hela, akaniambia atanipa ndani ya hizi siku 2. Kwa hiyo akinipa nitakuja tulifanye ile swala. Naomba tu mwambie mganga endelee kunivumilia.
Sara rafiki yangu, jiangalie, utakuja kufa vibaya wewe. Mganga yuko hapa, unashindwa kuja. Je, akienda Igunga utaweza? Maana mimi kwa heshima yako tu siku zote ndo namtuliza, namwambia habari.
Fanya hivyo, unaweza kupata nafasi ya kukutana na mkuu wako, lakini sio kirahisi hivi. Ulete tu mtu mmoja alafu ndio ukutane na mkuu wangu. Unachotakiwa kukifanya kuendelea kufuata masharti, ndipo unapoweza kupata nafasi ya kukutana na mkuu wangu.
Bwana mkubwa, mimi hilo nililijua, na ndio maana nikaandaa mwingine mapema sana. Nimeshamwandaa, yuko nyumbani. Kwa kama atahitajika muda wowote naweza nikamleta kama sadaka.
Mnaweza mkaenda.
Chumba cha siri, chumba cha siri, chumba cha siri.
Mimi nakuelewa rafiki yangu unavyonipambania. Ila naomba tu nivumilie. Maana ninayoyapitia Mungu mwenyewe ndo anajua. Ukija kusikia nimekuwa chizi, usishangae. Maana ni changamoto juu ya changamoto. Ninayopitia ni mazito rafiki yangu. Mwenyewe jitahidi pambane sana nilipate hiyo pesa. Maana naona kabisa yale unaeleza ule mganga yana ukweli. Maana nishaanza kujionea mwenyewe. Kwa naomba tu nivumilie rafiki yangu.
Mimi nakushauri tu ndugu yangu, wewe ukipata hela njoo. Basi mimi nikuache.
Haya, basi tutawasiliana ndani ya hizi siku 2.
Haya mwaya.
Wewe kaka mwendawazimu wa akili nini wewe?
Unajitoa akili eh? Unajifanya mwendawazimu, unajizima data, si ndio maana yake? Naongea na wewe, si ndio maana yake?
Unaniona mimi nimeanika nguo yangu, unapata ujasiri gani wa kuisogeza?
Hivyo una akili kweli wewe? Nguo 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 nguo. Katika nguo ina nguo hii. Wewe unijui vizuri mimi eh? Huko nilipotoka nimevurugwa. Nakuja hapa na wewe unanivuruga zaidi. Nitakuja nikukande.
Sasa sikia nikwambie, ninavyoanika vitu vyangu sitaki nikuone unavisogeza. Sijui unanielewa kichwani kwako hapo. Sitaki nikuone unavisogeza vitu vyangu. Sasa endelea afu nikuonyeshe show. Huna haya kaka na mitunguli yako na umedhalilika ovyo, chefu, kwenda huko. Sasa gusa tena uone kama sijakumwagia dozima nikakufanyia birthday kabla siku yako ya kuzaliwa.
Au nijue? Mimi ndo mzee wa nganganga. Show show. Hivyo basi nitakuonesha mimi ni nani.
Sasa naisogeza afu toa tena uone. Toa tena.
Sasa Sheila, tumeshaleta damu ile pale, lakini bado anahitaji sadaka nyingine. Tunafanyaje?
Baba, lakini haya yote umetaka mwenyewe. Kumbuka, tangia natoka nyumbani nishakueleza kuhusu hili swala, ila katu hukutaka kunisikia. Sasa hivi unakuja kunilaumu mimi. Nikusaidie kitu gani? Mtoto hatushamwacha kule. Umemtoa kafara. Bado toka kumtoa mtoto mwingine tena. Jamii itakuchukuliaje? Mimi sioni faida yake. Zaidi ya yote utazidi kuhangaika tu mwenyewe. Mwanao yuko pale. Wanaomtaka ni mtoto wako. Yote na yote. Bado atarudi kwa mtoto wako tu vile vile, hata wakimbie vipi.
Ukisema kwenye utafutaji tuogope jamii, hatuwezi kufanikiwa. Wewe unafikiri mimi sipendi kutembelea gari? Eh? Unaweza labda mimi sipendi kujenga magorofa kama wenzetu? Kwenye jamii itabaki kuwa jamii tu. Mimi kwenye jamii siogopi jamii kwenye utafutaji. Sio, unanielewa? Sababu hili ni swala la siri. Hatuwezi kwenda kuisimulia jamii. Na hasa wanaonekana tu wamekufa. Tunaenda kuwazika. Eh? Kwa hiyo haisumbui.
Naongea na wewe, wewe si jeuri, wewe si mwendawazimu akili, unajitoa akili. Toa tena. Unatoa macho kitu gani hapo kama umeona mzimu wa babako?
Wewe tena. Umbea tu. Nyumbani kwangu umepajuaje?
Unaanza kuumwa akili eh? Akili zinafyatuka eh? Yaani unaongea na mimi unaanza kumtafuta mtu ambaye haonekani. Mimi si mimi hapa, wewe unajifanya wewe jeuri. Ongea na mimi. Unamtafuta babu yako huku. Naongea na jitu mijitu hainielewi, ina kazi ya kuongea ongea ovyo, haieleweki. Mtu mwingine si imetumwa.
Mbona unapenda kunifatafata?
Yaani hapa najua naongea na mtu mwenye akili zake timamu, kumbe naongea na tukio. Kwenda huko. Ovyo lioni likichaa kweli. Kaka mwingine jamani. Yaani yeye chizi, huyo mwanamke wake ndo taira, yaani wote akili hawana. Wakuta watu na mambo yao hapo bado.
Baba, unakosea sana. Kweli naamini ule msemo wa wahenga, tamaa mbele, mauti nyuma. Angalia umri unaenda. Kwa vyote vile lazima na wewe utafuata umauti. Jaribu kuwa na huruma. Vipi kuhusu wazazi wale watoto wanaojisikia kule? Mimi binafsi yangu sihitaji kushirikishwa katika hili jambo. Nakataa tena na tena. Kama unataka kufanya ninachokitaka mimi, basi na mimi sitaki kufanya unachokitaka wewe.
Umauti nyuma. Mama mwingine anakuwa na maneno ya busara sana mwanangu. Lakini yote kwa yote hatutaki kuogopa jamii. Tumeshalianza, sasa tulimalize. Si unanielewa hapo? Wewe waache tu, mimi ndo walete. Wewe swala hilo niachie mimi. Wewe usiangalie jamii. Swala kutoa kafara niachie mimi. Watakuja hata 20 hapo. Kinachotakiwa tu tufanikiwe. Tukishafanikiwa na tutaishi vizuri kama wenzetu. Tuondoke.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Vipi? Hebu ngoja kwanza nikae. Mbona kama upo sawa? Unaumwa? Maana sio kawaida yako kabisa mume wangu.
Nani alokuambia unishtue hapa?
Mume wangu, mimi nimeshazoea ukishatoka huko kwenye mihangaiko yako moja kwa moja unafikia ndani. Sasa kwa nini leo unakaa hapa alafu umekaa kama vile mtu ambaye ana mawazo? Una shida gani?
Unajua kilichonikuta leo?
Kwani kimekukuta nini?
Wakati natoka Kilingeni narudi zangu nyumbani, nimekutana na nyoka mtu.
Nyoka mtu? Mume wangu acha masiara unajua.
Tena amenipiga mikwala ya kutosha na ameniambia niachane na hii kazi ya utapeli.
Hivyo nyoka mtu anatokea wapi? Au hayo ni mawenge yako tu?
Yote tisa. Wakati narudi zangu hapa nyumbani nikakutana na ule Chikonda mwembamba kama chelewa, mdogo wake Linda. Tukalumbana sana. Wakati tunalumbana, yule nyoka mtu akanitokea tena.
Hem, kwanza subiri. Hivi hawa kina Linda wanatutafuta nini humu ndani? Maana hatuishi midomoni mwao. Shida nini? Kwanza kuna nini ambacho, yani kuna vitu ambavyo mume wangu tumewazidi, ndio maana kila siku sisi tupo midomoni mwao. Wala usijali baba, ensambo yangu sio na matunzo. Hawa kina Linda niachie mimi. Lakini mume wangu, kuhusu huyo nyoka mtu umenichanganya. Mimi sijawahi kukisikia hicho kitu cha nyoka mtu hata siku moja, mpaka nafika umri huu sijawahi kusikia hizo habari. Inakuwaje hivi?
Naona unashaosha vyombo.
Bila shaka. Vipi, kuna shida yoyote?
Ah, hamna shida yoyote. Kuna kitu nataka kuongea na wewe. Ila hichi kitu ni siri kati yangu mimi na wewe. Yaani sitamani umwambie mtu mwingine yoyote zaidi yangu mimi.
Ni kitu gani hicho dada?
Ipo hivi. Kitu chochote utakachokiona humu ndani, naomba uniambie. Cha tofauti. Kwa sababu yote anafanya kwa ajili yako. Unatakiwa ujilinde mwenyewe kabla hamna mtu ambaye atakakulinda.
Lakini dada, mbona kama unautisha moyo wangu? Na ni vitu gani hivi ambavyo nikiviona nikuambia?
Haya mambo ulionikuta mimi ni mambo ya hatari sana. Sasa basi, kuanzia leo sitaki tena kazi za utapeli. Umenielewa?
Tutaishije ukiacha kazi ya uganga? Tutakula nini humu ndani? Si tutakufa na njaa? Eti mume wangu, tangu umeanza kazi ya uganga unaniona kila siku mimi napendeza, nabadilisha kucha mpya kila siku, nasuka nywele za mitindo aina zote. Haya, ukiacha kazi mimi naishije? Unaamini zalilike hapa mjini? Kama hutaki kuendelea na kazi ya uganga, basi mimi niache tu nikapumzike nyumbani.
Nyumbani kwenu wapi? Ndani au?
Sio ndani. Niondoke kabisa nyumbani kwetu. Kwa sababu mimi sijazoea kukaa na njaa.
Yaani uondoke kijijini?
Ndio.
Hivyo una akili kweli wewe? Unaona kabisa huu ni msimu wa mvua. Alafu mimi nitapata wapi joto joto? Hilo nyashi unataka wapelekee wa shamba huko, si ndio? Hapo kama vipi, ni bora tu niendelee tu na huo uganga na utapeli.
Mume wangu, hayo ndo maneno. Twende ndani.
Unajua wote humu ndani tunaishi kwa imani tu, ndio maana nikakwambia haya yote. Na pia kama unataka kusali, sali sana, ila tu cha kuzingatia ni hichi kitu chochote utakachokiona cha tofauti, naomba uniambie.
Samahani kwanza kwa hili dada yangu. Kwa nini usingeniambia hivyo vitu ili hata kama nikiviona nikwambie kwa wepesi? Maana kama unanitisha uniogopesha mwenzako.
Natamani ungekuwa mwelewa na usingeendelea kunibishia, ila tu ungefanya ninachotaka ukifanya. Please, nipo chini ya miguu yako nakuomba.
Sawa, nimekuelewa lakini sijajua ni vitu gani. Ila usijali, hamna shida. Mimi nikiviona nitakwambia bila hata shaka.
Ehe, tena Nyauba, nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Ehe, niambie kisa na mkasa cha kukaa na kunidiscuss. Ho, yule na mume wake tapeli. Ehe, niambie nilichokutapeli nyinyi ni matapeli nini? Bibi, unitue na tena unikome. Hey, nadhani nyinyi hamnijui vizuri.
Cha kwanza mimi naona hujafunzwa kwenu. Kama ungekuwa umefunzwa ungeanza kuongea na alama ya kwanza ya kuuliza. Ulichoanza wewe umeanza kubwata. Sasa kama unataka kubwata, tutabwatizana kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Alafu cha pili, nianze kukusema wewe una nini? Mpaka ukianza kusemwa, jua kuna kitu umekisababisha, ndio maana unasemwa. Si unanielewa? Alafu wewe na yule nukta mwenzio wote wafupi, mkakutana na akili zenu fupi, hamjaona kitu cha kufanya, mkaamua mkae kutapeli watu. Sasa ishu yenu imevunjika, hamna haya nyinyi. Leo
Funga mdomo wewe. Inakuhusu nini kama tunakaa tunatapeli watu? Wewe inakuuma nini tumekutapeli wewe?
hey, ha.
Sasa ili nakupa kama honyo tena ukamwambia na yule chikonda mwenzio. Yaani nyinyi watu ambaye amnenepi kila siku mnakula. Yaani mmekonda kama mnataka kufa.
Sawa, mimi nimefurahi sana kusikia hivyo, ila usimwambie mtu aina yote yule zaidi yangu, itapendeza sana.
Sawa, lakini havina madhara.
Wewe kuwa na amani, si unaona tunavyoishi kwa furaha, ama chochote kibaya kile.
Hamna shida. Nitegemee kwa hili.
Aya, wewe ndio kufanya usafi sawa?
Sawa.
Usisahau.
Sitasahau, nitajitahidi lakini kukwambia.
Sasa sikia nikwambie wewe nukta tatu. Si unanielewa eh? Kukuzungumzia sitoacha kama nina habari za kuzungumza. Wewe na mume wako asiojua jambo mjini hapa ni kitu gani? Wote matapeli. Mlokosa kazi ya kufanya kelele bwana na kucheza kama jini kahaba. Mwanamke una haya. Hivi hata hizo kucha ujisikii kwamba hata mume unampikiaje? Mchafu, huna hadhi, pua zimekusimama muda wote, kazi kupiga tunguli za kifeki. Dada, mjini mipango, kama mmeshindwa mipango ya kufanya sema wenzetu tunachakalika mjini na bado Hitler. Mara ya pili nikikutana na wewe dada, chezea wengine.
We.
Hii namba chafu.
Sikiliza nikwambie. We, tulia nikwambie.
Wewe hey.
Subiri nikwambie wewe. Hivi mimi na wewe nani ambaye ana kazi? Kazi yenu nyinyi kudanga tu, na kwa taarifa yako nakwambia hivi, mnikome tena mnikome sana.
Sasa nikwambie, kudanga kibarua mjini, kudanga kibarua mjini, kwa taarifa yako, si unanielewa?
Umenisikia? Tena usinichukulie poa, umesikia?
Kudanga kibarua mjini, watu tunazungusha viuno tunadanga. Wewe mnatapeli watu ndo mje kula, wewe mnatapeli watu ndo mje kula. Dada, fanya kazi. Kama wewe unataka naye kudanga, sema nikuingize katika listi.
Sina muda huo kwa taarifa yako, sina muda huo kwenda huko, sina muda huo kwa taarifa yako.
Nyau wewe, kapambane. Nyoo, una haya, umekaa futufutu.
Nyinyi hamnijui vizuri na uchafu wenu. Hapa mtaala.
Twende.
Hey! Futu futu babu